Niko tayari kupokea neno. Nilikuja kuelewa tunaingianga katika madhabahu na makusudi tofauti. Si sote tunaingia ni kwa ajili ya kuabudu. Haleluya. Hebu tazama mwenzako muulize, wewe ukiingia Pentekoste unakujianga nini? Haleluya. Kuna watu wanakujianga mselewa huku. Watoke huku wasema, ulisikia vile huyo mhubiri alisema. Ni kama ni mimi alikuwa anahubiri. Ambia mwenzako kama ulikuwa umekujia mselewa, anzanga safari na mapema. Haleluya. Ambia mwenzako kama ulikuwa umekujia cha kunena kule nje, anzanga kutoka na mapema. Haleluya. Kwa maana kinaweza neno kikuangukie. Haleluya. Ambia mwenzako na kama ulikuwa umekuja kupokea neno, jitayarishe ukapokea, maana neno limetumanwa. Haleluya. Ni wangapi wako tayari ni kwa ajili ya kupokea neno jioni mchana wa siku ya leo? Haleluya. Mami pale amefurahia vizuri, huyu ako tayari kupokea. Maana hata kuinua mkono ameongezea ka sauti kengine na kamefikia Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ambia mwenzako huku, yaani huku Kenya Pentecostal, hatujaliki vile watakavyonena, hatujaliki vikao vinanena nini kutuhusu. Kile tunajali ni vile mbingu inanena kutuhusu. Haleluya. Ambia mwenzako watu wa Kenya Pentecostal ama watumishi wa Kenya Pentecostal hawatishwi na vitisho vya ovyo ovyo. Haleluya. Na tuko na maseni watu kwa sababu tena masani iko vianda. Haleluya. Ambia mwenzako hapo hatutishiwe na za ovyo. Kama umejiandaa kutisha mtumishi hapo utatishiwa wewe. Haleluya. Na kuna neno nilihubiriwa Sunday. Ilikuwa karibu niambie Reverend nisubiri mahubiri niendeleze. Alisema, Bwana Yesu asifiwe. Sister Mercy hakuwa. Na nataka kujua vile maandiko inasema. Maandiko ilikuwa Zaburi wa 35. Mstari ulikuwa wa kwanza kuteremka. Na maandiko inasema na waaibishwe na wafedheheshwe. Nikakuanza kuelewa kana kwamba kuna watu hata kama wako katika madhabahu, kuna vikao vya maadui vinaaibishwa na vinafedheheshwa. Haleluya. Nenda nasomia kanisa kwa wakati nilienda kusoma peke yangu, nikapata kuelewa kuna watu Mungu anaaibisha, kuna watu Mungu anafedhehesha, kuna watu wanaangojea aibu ipate Stella, watasukia aibu imewaangukia wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kieti kisinga kisie kwa mwakili. Ambia mwenzako hii ni kinga imechomozwa katika moto. Na itishiwe na vitisho za ovyo. Haleluya. Hii ni dhahabu imepitishwa katika moto. Ukijaribu kuguza hii dhahabu utachomeka. Haleluya. Ambia mwenzako mwanzoni dhahabu ambayo Mungu amejaribu kwa kupitisha katika moto. Haleluya. Wangapi wanasema mimi ni dhahabu ambayo imepitishwa katika moto? Kama ni kujaribiwa tumejaribiwa. Kama ni vitisho tumetishiwa. Kama ni kusimangwa tumesimangwa. Haleluya. Haleluya. Ikwanga yake soto amini na karama sio tabanadai rahisi. Bwana asifiwe. Mungu akituaminia na karama za kuhubiri. Msifikiri tuliamuka tena tukapewa. Tuligharamikia. Haleluya. Kuna gharama tulilipa katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni gharama ya mifuko tuliingia tukalipa. Kama ni gharama ya kujinyima chakula tulijinyima. Bwana Yesu asifiwe. Na dada mwingine mahali akanifurahisha. Akasiambia, aliulizwa na mtu mwingine, kwani hii magoti yako iponangi vidonda? Na Yesu akasifiwe. Kwani hii magoti yako inashindanga kila wakati na vidonda? Dada akamwambia, huwezi elewa, nitashinda na vidonda lakini kuna vitu niko nazo huwezi pata mpaka yako yakae ya kwangu. Haleluya. Kuna vita lazima upigane. Kuna mambo Mungu lazima akupitishe. Tuko Zaburi ya 34 na mstari wa 19, tembeza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu iko hapa nahisi nikwambie. Kuna kitu iko Zaburi wa 34 nataka niambie mpendwa mchana wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Kanya kutonga mubea noka kutonga mubea ngoya kayusuite ni kutonga mubea mwandi kanya kutonga mubea. Tembeza, ukifika pale unaniambia. Ngoya kayusuite ni kutonga mubea. Zaburi wa 34 na mstari huo tu wa 19.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma na lugha ya mama, mimi ni Mkamba, ndio maana naenda kusoma kitabu cha Zaburi. Yanti kusoma Zaburi ya Zaburi kilungu cha 34 mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi kilungu cha 34 mstari wa 19. Waseta ũũ: Mathĩna nĩ maingĩ ala mũndũ mũlũngalu wĩ namo, ĩndĩ Yehova nũmũvonokasya kwamo onthe.
Haleluya.
Amina.
Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa Kiswahili maandiko inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umuokoa kwa hayo yote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikakosa kuelewa kana kwamba kuna mambo inaitwa mateso ya wenye haki.
Yes.
Nikakosa kuelewa kuna mambo ya wenye haki watapitia ambayo ni Mungu atawaruhusu wayapitie.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Kuna mambo mtumishi wa Mungu atapitia ambayo ni Mungu atakuwa ameandaa akapate kuyapitia.
Ukweli.
Haleluya.
Amina.
Na maandiko yakaniambia inaitwa mateso ya wenye haki.
Ukweli.
Na Mungu akasema anayawaokoa kwa hayo yote.
Haleluya.
Nikakosa kuelewa kuna vikombe Mungu ataruhusu wengine tuyapitie.
Yes.
Si kana kwamba kuna dhambi tumetenda.
Ukweli.
Si kana kwamba tumeondokewa na Mungu.
Yeah.
Si kana kwamba mambo imekuwa yaani tumetenda kinyume cha mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Lakini ni Mungu atakuwa ameruhusu tuyapitie.
Kweli.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana anaokoa kwa hayo yote.
Ukweli. Yeah.
Yale ndugu yangu, dada yangu, umepitia mchana wa siku ya leo, yengine ni Mungu ameruhusu ukapata kuyapitia, yengine ni Mungu anaruhusu uyapitie ndiposa kufikisha katika level fulani ya maisha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mathina ma mulungalu mwe Yesu nataiwa muno meta wa mathina ma mulungalu na mwe yasanu mubona kasya kwa sumonze.
Ni maingĩ. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuandaa mtu akapate kujua kuna mateso inaitwa ya wenye haki ambaye ni Mungu anaruhusu yapitie.
Yeah.
Kuna kukosa, unakosa si kana kwamba umelaaniwa.
Yeah.
Ni Mungu anaruhusu ukose, ndiposa ile siku utapata upate kumheshimu.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Kuna kusimangwa, Mungu anaruhusu usimangwe, ndiposa wale wanakuja nyuma yako watakapowapitia mambo yale upate neno ya kuwahimiza.
Yes. Yes. Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Meta wa mathina ma mulungalu
Mathina.
nyokia mundu wikalanile nake umuulize kana kwamba amefikiwa na ili haya mateso ya wenye haki.
Usharikiwa na haya mateso.
Umuulize kana kwamba kuna mateso imemfikia, na kama hajafikiwa, jua huyo bado hajaanza safari ya wokovu.
Usharikiwa Yes, safari.
Haleluya.
Yeah.
Nataka kukuandaa na tunakimbia Samueli wa kwanza, kifungu ni cha kwanza, ndiposa nikuonyeshe mtu akitoka katika mateso ya wenye haki ni nini na kunchanga katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine kinakunchanga unaporuhusu hii mateso ikufikie. Unapoguswa na haya mateso, kuna kimuujiza kisicho cha kawaida kinaingianga katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri ya sifa na shukrani. First Samuel chapter 1 unaanza mahali 20 hivi tukiteremka, ndio nikuonyeshe ukivumilia yale mateso ya wenye haki ni nini kinakujanga katika maisha yako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kuna mtu anaweza kuwa analala na ameketi karibu na wewe, mwambie unaniambukiza roho ya umaskini. Haleluya. Kama kuna mtu analala na umeketi karibu na yeye, mwambie unaniambukiza kiroho cha umasikini.
Amen.
Kiroho cha umaskini. Kama mjuani usingizi, kuna hicho kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie chunga kuniangamiza kiroho cha umaskini. Nimekuja kupambana na umaskini na wewe unataka kuniambukiza. Napambana na umaskini wa kwangu uniondokee, na wewe unataka kuleta wa kwako kwangu. Haleluya. Mwambie usiniletee usingizi huko. Usilete kiroho cha kunitesa maishani mwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kuona mtu anataka kuambukiza wengine hii roho. Tumuite kwa madhabahu kwanza, tumuombee, tumuoe hii roho ya umaskini. Ndipo sasa tukapate na kuhubiri. Haleluya.
Amina.
Samueli wa kwanza kifungu ni cha kwanza mstari wake ni wa 20 tukiteremka. Tusikie vile maandiko inasema.
Ekai tusome pamwe Savuli wa mbe kilungu chambe kwambia Samueli wa mbe, yani Samueli wa mbe kilungu chambe kwambia musoa wa miongo eli kuvea wasetao na kwethiwa ila ivinda yavikie Hana aitava na asya mwana na amwita syitwa yake Samueli akyasya nikwithiwa ninamwitisie kwa Yehova.
Samueli.
Musoa wa 21. Na mundu usu Elikana na nyumba yake yonthe mambata kumuthembea Yehova nthembo ya mwaka ona ya wivito wake. Tuendelee.
Amen. Fika mahala pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kuambia kuna mateso inaitangwa ya wenye haki. Na hiyo mateso ikifika katika maisha ya mtu, kuna kitu kingine kisicho cha kawaida Mungu anaruhusu katika maisha ya huyo mwenye haki.
Yeah. Yes.
Mahali tumesoma ni story ya Ana, Elikana na Penina.
Hallelujah.
Biblia inasema kana kwamba ilifika wakati Elikana akawa na wake wawili.
Yes.
Na Biblia inaendelea na kusema kana kwamba na mmoja ambaye alikuwa na Penina, Mungu akambariki na wana.
Yes.
Lakini kwa mwingine ambaye alikuwa na Ana, Mungu akampitisha katika yale mateso ya wenye haki, akafunga tumbo lake akakosa kupata mwana.
Yeah. Yeah.
Haleluya.
Amina.
Na Biblia inasema Penina alikuwa anakaa maisha ya kumchekelea Hana kwa sababu hakuwa na mtoto.
Yes. Oh. Yeah.
Haleluya.
Amina.
Nimekuja kuambia mtu mchana wa siku ya leo, kuna vicheko watu wanakuchekelea.
Yes. Yeah.
Kuna watu wanakuangalia wanaona hauna cha kitu fulani.
Yeah.
Kuna watu wanakuangalia wanaona umekosa jambo fulani, lakini ni Mungu amekupitisha.
Yes. Oh, kweli.
Ni Mungu amekupitisha.
Kweli.
Ni Mungu amekupitisha katika kila kipindi.
Hallelujah.
Ni Mungu amekupitisha ndiposa kuandae.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inaendelea na kusema kana kwamba Penina akaendelea na kumdhihaki Hana, sababu Penina alikuwa amebarikiwa na wana, lakini Mungu alikuwa amefunga tumbo la Ana. Bwana Yesu amesifiwe. Kuna matumbo ama pe mabuma andu mabingi temu ya imuthenyani wa munsi. Kuna watu ambao tumbo zao zimefungwa na Mungu. Haleluya. Sisi sio mnyanya ume, usinione leo sina mwana ukanidharau. Ukisikia leo sina mwana usinichekelee. Wangu anakuza wa kipekee. Sindu mwanya kwa niseleangawa.
Kabola, kabola.
Sindu ila kaiwende na kumba na niseleangawa.
Kweli.
Sindu cha kiwango kingi sio kana kile fulani.
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Mundu wikala nile na Kristo kukwatia.
No kweli.
Nundu kethia no kukwatia kana sindu cia kiwango kingi niseleangawa.
Eh.
Ethia kunangie Yesu moko mena utano.
Tukunange yo mabe.
Haleluya.
Amina.
Ndoa za kifahari zinachelewa.
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Kuna ndoa unaweza jitumbukiza kwa wenyewe kwa sababu unataka kufundisha mwenzako, iende ikakutesa maishani mwako.
Yes. Hallelujah.
Haleluya. Ndoa za kifahari zinaweza zikachelewa na watu wanaweza kukutekelea sababu itaoleka.
Yes. Kweli. Yes. Ah.
Haleluya.
Amina.
Mewe soma telemia na mzee wa mwanya.
Yeah.
Haleluya.
Yeah. Hallelujah.
Baba Blessing. Huko kuna kujanga na zingine na zinaitangwa. Akikuja Mama Blessing uko wapi? Hiyo siku usimwandae na hii.
Yeah.
Kuna zingine zinakaanga, hebu simama ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya.
Yes.
Nusa mwanya nisiko dhahabu seleangwa.
Kabola.
Si nusa mwanya nisiko dhahabu seleangwa. Uliingia kwa ndoa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ukakawia pasipo kupata mtoto.
Yes.
Watu wakakuita majina ya kila aina. Majina ya tasa katika maisha yako.
Yes.
Matalika lako ukitaka yukata kuka kwangu. Haleluya. Meka kwa kana kwa kitenya kayukiteta kana kaku.
Wow.
Kaku nani kiwa mutano yuko atete. Lakini kayesu wa musi wa mwingi. Nende kako kwa kita na shaini ingi.
Hey.
Na kila mtu mji wa mwingi atakatafuta.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa maana si mtoto wa kawaida.
Yes. Yes.
Haleluya.
Yes.
Piga makofi mazuri.
Hapo. Mwambie anaweza.
Aile mundu kungulia na yeye koti ya mtwano yeye akili hata. Kuna mtu ananiuliza suti ya ndoa inakaanga nje. Kwa maana yeye anasikia kuna vitu yani pembe ni wasupi wa kuitina. Pema ndugu wa makini kana yuno wake.
Yes.
Kwa maana Mungu anaendelea na kuandalia mtu wa kifahari.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu Kamwaki, tusimame. Napendanga kutumia wale watu hawezi nikasirikia na ile kitu. Nakuja kuelewa tuko kwa madhabahu, lakini kuna watu wamejawa na pepo za hasira.
Yes.
Haleluya. Kuna watu wamejawa na maroho ya vinyongo.
Washindwe kwa jina la Yesu.
Kuna watu wamejawa na maroho. Yaani bebote sikia au siku.
Yes. Washindwe kwa jina la Yesu.
Na mundu ngebe ametoa mabeba moko.
Eh.
Maroho ya ukoo.
Haina nafasi ya.
Ukiangalia kwa babu yao alikuwa anakasirika hivyo hivyo.
Yes.
Babu yao alikuwa anatenda tuvituka tueleweki.
Yes.
Na huyo mtu pasipo kuelewa kana kwamba kuna kitu inaitwa kujikatanisha na maroho ya vitofu.
Yes.
Akajitumbukiza katika madhabahu na akaanza kusema ameokoka.
Yeah.
Hatukatai umeokoka, lakini kuna maroho ya kufuata.
Yes. Yeah. Laana za kiukoo.
Ule mundu kungunja sitila na swata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima hiyo gharamikie.
Gharamikia Bwana.
Ile katema changu na shilingi 50.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Ile ikatanishangu na kuja huku kuchekelea watu wakiimba.
Amina.
Ile inakatanishwa kwa kulipa gharama.
Gharama tu.
Mwanzoni kwenda walike chuoni wanini. Haleluya.
Amina.
Kwitirani na mabeba mokoni kwenda mundu kulika chuni.
Yeah.
Mundu takwiwe pinsi yako thikweta kabuli.
Yeah.
Katika kabuli kala katimie wisika ona na atwake kasiana.
Yeah.
Asifiwe.
Kibongo.
Wase kana atwa kithembeo nikakaushe kithembeo.
Hallelujah.
Maisha yako itakauka ikikaukanga.
Yes.
Mungu adhiakiwi.
Hallelujah.
Haleluya. Ni wasindu ingisi ni sabukelania kundu.
Amina. Yes. Tamke kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Sindu mwiwa mwini sekulwania kundu.
Yes, tamke kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ningwelezera mundu engulite. Mabeba moko matilanga na swata. Nikananga ya mumba nyako na mundu wa kawaida.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu hata mkiangalia katika familia yenu, hakuna mmoja aliingia katika ndoa na akafaulu.
Yes. Yeah.
Unajua ni kwa nini? Hamkukatanishwa na maroho ya kitofu. Na mutatilanitwo na mabeba kwenu kuiko na kila ngalisia ndaso beto baluni kila bana. Nasifiwe. Kwingalisia ndane wasienda suswiti zebe. Kwingalisia ndasi kuneta onitesi ya kawaida. Kwingalile tukilale ni kila mundu akongama na kamera. Na Yesu asifiwe. Na kama unataka hii gari ingie kwako ama ingie ni kwa nchi, yaani umeliche kwenu, hiyo ni kechoni. Na Yesu asifiwe. Yaani ingie katika msisi. Tafuta kibuzi kizuri. Ulete kwa madhabahu katanisha na maroho ya kitofu. Bwana Yesu asifiwe. Nisongea mundu engolite binda hiki nukiteta mwanya cheke kaka yune wako. Na Mungu akaamua kukubariki na mtu usiye wa kawaida.
Yeah.
Mtu akaniuliza huyu mtu Anakujanga na staili gani kama watu wanaangalia ziti. Tuitazama tena hakuna tikesi sisi wakati sisi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kama
Unacheka kamwaki, tukitoka kwa kamwaki tunaangukia mwingine.
yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amekutana na Mungu na akamtendea jambo lisilo la kawaida na akakutana na ndugu ambaye ameandaliwa vizuri na Mungu.
Yes. Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama kiketi chini na Mungu wa mbingu akukumbuke.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasema muujiza usio wa kawaida.
Hallelujah.
Penina akachekelea Hana. Lakini kinachonifurahisha ni kana kwamba siku moja Hana akaamuka akiwa na feelings tofauti.
Yes. Yeah.
Haleluya. Masemokile.
Maselukile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wokilie vinakuwa chamu mwenyewe Hana okila hata ile tamasi.
Yeah.
Hana akaamuka akisikia kizuizi, kizuizi, kizuizi. Hana akaamuka akisikia kutapika, kutapika.
Mzungu. Katapika.
Watu wakapoteza wakaona kana kwamba Hana amepatwa na malaria.
Yes. Yeah.
Haleluya. Ya Yesu natawe.
Amina.
Ana kwa Yesu ajaso sura ile tamasi.
Yeah.
Penina sisi sasa kwa mundu kali kawaye malaria.
Yeah.
Na sisi na kakwatwa ni kutapika.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Na sisi na kike yendera. Abe mweke tendera.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia kamebadilisha mavazi. Nikiangalia kamevaa dress fulani hapa.
Yes.
Kamevaa dress na fulani hapa.
Yes.
Kamevaa green dress.
Yes.
Kameacha kuvaa sketi size suit kama stage.
Yes. Hallelujah.
Kameanza kuvaa ndera.
Yes.
Penina akafikiria Ana amekaa ameishiwa.
Kafikiria. Ameshua.
Penina akafikiria nilikuwa na notekewe.
Yes. Yeah.
Nilikuwa na nokwatiwe ni nduka.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Anaonekea hata masi.
Yeah.
Ainaisha kwike atenya kwa bano. Anonoka yo mete ta Stella.
Yeah.
Wende yo bata Stella. Penina sisi sasa na tuona leleliwe. Ikwana bana kwa sisi sende tena kudela.
Yeah.
Pendo mako sisi ni kwenda ngaino wende na ukumbalia.
Yes.
Makwasa huyu ameisha.
Yes.
Kuna watu wanakuangalia mahali kwa sababu Mungu anakuandaa kwa ajili ya muujiza.
Yes.
Wanasema huyu ameishiwa na neema.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Mungu ndio kwa watu ambao kuna Yesu kelele zetu. Haleluya.
Kasirika.
Ai. Abe ngalikuwa kala sema ukiliange bado wange. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mokile tuikwa kututabani obo. Mwe Yesu nataiwe. Mwe Yesu nataiwe. Ano nenda ngamite na sai. Penina sisi sende okwana hii. Anandekia tatu kituuta kiki kiki Stella. Watu memiwile ile kwile na kusokoni. Mamiwile nayo tumwana baluka sokoni. Alimakwasa ana edibwanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu fulani Mungu anaandaa kwako visivyo vya kawaida. Kuna mambo Mungu anakupitisha yasiyo ya kawaida mchana wa siku ya leo. Haleluya.
Hapo.
Iwa inatoka la kwa sai.
Hapo.
Moko asima ula chilwa kwetu. Mbona tanasoba kwa tanioga. Kana mwingine sunye iwe tele kinu kaiwe ne yakuma.
Haleluya.
Mungu kumwangalia ndani style saa anga. Mungu anaendelea na kuniandaa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Peta mangaiwa ndiye nakumba ni walale mguku miono.
Apokee.
Pe mewele ngaiwa ndiye nakukirania.
Apokee kwa jina la Yesu. Ikashipasaka.
Niwo ni challenges sasa leo lete ngino ina sote bantu bangi.
Asini mabili maana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sister Abigail, tusimame. Leo nimesema ninahubiri na watu.
Ya.
Haleluya.
Amina.
Ana aokela kwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ana kwa ni zuwa itesa kawaida. Ana kwa ni zuwa sile na sisesa kawaida.
Kesongo Sitesa
Zuwa Tando watu milioni. Mtu wa kawaida anaweza angalia sema hiyo kanisa ni ya wenda wazimu.
Yeah.
Hiyo wenda wazimu ikaangukia Ana siku moja.
Yes.
Kumbe ni muujiza usio wa kawaida unaandaliwa. Na ndio kwa sema si Mungu niliopewa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sister Abigail.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Sister Abigail.
Yes.
Andu mako sisia.
Yeah.
Masani kuja mwitu asomoi.
Hey.
Nekalate we anebinda yasa.
Yes.
Nondo mwitu asoma gaidanga iwiba.
Yes.
Ngayo tamulilikana na amunenga wia.
Yes.
Ninataka kukuambia hivi tisamu.
Yeah.
Kuna kazi Mungu anaendelea na kukuandalia.
Yes.
Kuna ofisi Mungu anakufungulia mahali.
Yes.
Anu makokana kukunadia.
In the mighty name of Jesus.
Wanakuambia tubariki na kazi mchana wa siku ya leo.
Rikashilipasa.
Haleluya.
Amina.
Mawisi matema kawaida meni kanga woki.
Yes.
Kita wa kikikikikikyo.
Kithemangete.
Eh?
Hey. Hey.
Sasa Abigail usiketi chini.
Yeah.
Kuna neno hapa imeongewa na mamangu na nataka kuitia nguvu. Na ninaitia nguvu kistaili staili hapa.
Yes, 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 yes.
Haleluya.
Yeah, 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 yeah.
Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Kwani huyu dada ataoleka lini?
Yes.
Nzukie Mungu mkulisa uke kwa mama yako ako.
Akababa kwangu.
Atumia asio kwa mama yako ako.
Kwani wanaume wanatoka kwako?
Bwana asifiwe. Kuna kayumba ni shao umeana sio kwa Mungu isi.
Eh.
Haleluya. Kuna kayumba ni shao mema kitumi nyoko mwili au ikwendi.
Kosa Kosa makini.
Haleluya. Ikwamba makitumi mayone kanga hata ilisumu kwenda.
Amen. Eh.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambapo yekela kuna ambe kuikwata nenye. Kana siwe. Bwana Yesu asifiwe.
Eh. Ikalawe.
Ndiko mutawanya. Na sisi naona ndo mena makulyo mengi mitwani ko.
Eh.
Na sisi naona ndo makulyo na mutawanya no tutabati oboko we.
Yes.
Mundu ndakesa kana sailingi.
Eh.
Haleluya.
Majaribu kama imani.
Suki mundu kulia enzi wapi?
Yes.
Kuhubiri na hiyo side nyingine zinatoana wapi?
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Muulize karama ya ulimwengu wa kirohoni ya kuhubiri na hayo mambo mengine inatoana wapi?
Yes. Hey.
Haleluya.
Amina.
Sisi nolelise mundu umwe.
Eh.
Tutabanya nikuja tunase. Haleluya. Hatuhubiri kwa sababu tuko na wake.
Yes.
Tunahubiri kwa sababu kuna kitu kisicho cha kawaida ambacho Mungu ameweka ndani yetu.
Yes. Umeweka kitu.
Haleluya.
Kuna kitu. Hallelujah.
Haleluya.
Kuna kitu.
Na kama uko hapa, tembeza, simama pale tuko kwako.
Eh. Yeah, niko hapa tu. Niko hapa.
Haleluya.
Amina.
Kama unasimama manga kwa madhabahu, vumilie.
Yes.
Kwa sababu unaitwa Baba Brian. Toa kanzu ya wokovu weka chini.
Yeah. Yeah.
Toa kanzu ya kuhubiri weka chini. Haleluya.
Hallelujah.
Baba Mawi, ndiye sababu mwa.
Yes.
Onzeni sela wibe bani na kono dhini oyumwa.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Baba Mawi, simama na Mungu wa mbinguni akubariki.
Rikashilibasi.
Haleluya.
Amina.
Kama kutuzungukia hapo unatuzungukianga.
Yes.
Unatuzungukia kwa sababu kama wewe uko wapi wewe?
Baba Mawe ako hapa.
Wikala wata na itubikie kwako.
Tukuona kiwango chako baba.
Rungame.
Kasitante.
Yesu nataiwe.
Amina.
Baba Mawi, kama ile kuzunguka unazungukanga hapa.
Yes.
Unazungukanga kwa sababu unajua ako karibu.
Yeah.
Toa kanzu ya wokovu chini.
Mm.
Toa kanzu ya wokovu.
Mm.
Mambo ya wokovu hatuingiani na mambo ya familia.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Tukikuja kwa Mungu tunakujanga jinsi tulivyo.
Yes.
Tunaambia Mungu tumekuja, tumeacha zile zote zinaitanishangwa na sisi.
Yes.
Suti nzuri tumeacha.
Yeah.
Majina mazuri tumeacha.
Tumeacha.
Haleluya.
Amina.
Yesu asisi nyawi tu bananye ngwamba usisi za mbinguni tini.
Eh.
Anasifiwe.
Amina.
Anajisahau.
Yeah.
Akwamba ngolo kana ni kibeti tene.
Aivinyangwa.
Sasa akwamba ngolo kana ni nya wene.
Eh. Aivinyangwa.
Oyo anajisende siatu.
Eh.
Aikile mbio ni ndega na siatu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Anajisahau yeye ni nani.
Ukweli.
Twaimbe wangai ibila ibata ibila ibata niko kunama Nakuthaitha. Toka mbee wa Ngai ivĩla ivata, ivĩla ivata nakũthaitha. Toka mbee wa Ngai ivĩla ivata, ivĩla ivata
Nikukunama
toka mbee wa Ngai ivĩla ivata, ivĩla ivata.
Nikukumana na kuthaitha.
Yaani tukifika mbele za Jehova kuna titles fulani tunachanga.
Yes. Ukweli?
Nyengoka kuno kande title.
Yeah.
Ethia umbanza kuno kena title ni to manza.
Yeah.
Eh? Bwana sifiwe.
Yes.
Title cia kwa ni cia na cia nyumba.
Amina.
Usia ningukomosa kuno makithembe yoni.
Hallelujah.
Nathi mbee wa Ngai na kukwithia na titles. Nathi mbee wa Ngai na nathi mbee wa Ngai ninaona wanolani.
Hallelujah.
Ngwisolili kana kaini ana stand ya kastela fulani.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kaibidi akastela fulani kwa kilanga ni wako.
Yes.
Lakini nikifika mbele za Mungu nikaakambia ako kastela kashuke, Mungu ainuke.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tutusomee tumanyelai ana wadhiniwe na mwana kwa idiata. Bwana Yesu asifiwe. Tunene sema itesa kawaida. Miujiza ambayo inaweza tetemesha kijiji. Haleluya. Miujiza ambayo inaweza tendewa mtu andu makakola sababu witu asoko andi hata kwake. Twatie twathi tuutamo dangawanya aishake. Na tukapeleka kwa waganga na tukasema huyu hatawahi fanikiwa.
Yes.
Kwani baraka zimetoka wapi katika maisha yake?
Yes.
Amekutana na mwanaume wa wanaume.
Yes. Mfalme wa falme.
Asa mundume wa aume monse.
King.
Haleluya. Kai kwa kundu kubika aume maithe na kubukilongi.
Ukweli.
Haleluya. Kwa kundu kubika aitha mle kusia value na mkwidi ongi na value kuwita.
Ukweli. Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Mwanaume wa wanaume,
Hey. King of Kings.
simba wa kabila ya Yuda. Haleluya. Akifika katika wanyama wa porini wote wanawatisha.
Yeah.
Haleluya. Simba anakosa kunguruma kule, kuna kuja simba mwingine anaitwa Simba wa Yuda.
Yeah. Amina.
Haleluya.
Amina.
Miujiza ya kitofauti. Ndisio kolwa no unya witha wikwete siva. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukolwa kana kwa isama sita wasia mwanya thayo ni wa mundu. Ni ndisio witha ukite chumwaki. Haleluya. Tumesema Ana akaamuka akisikia vile vile.
Yeah.
Ai? Oh.
Kisungusungu.
Oh.
Kisungusungu.
Kiswahili Kiswahili.
Ya.
Kisungu Kisungu.
Eh.
Haleluya.
Amina.
Ana akapatwa na hii hali.
Yeah.
Anasisema nazo yake Penina.
Eh.
Ikwasa mwimusembe si matakitali era ni mubika matakitali.
Eh.
Haleluya. Mwendi masisi temperature yake mukwatwe ni pressure ni ukilangia.
Eh.
Atese kana mululikie huno yake.
Eh.
Adi ulanya temperature ingi sisi yako sene.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina. Hallelujah.
Haleluya. Kwe mundu ume waome mose.
Yeah.
Ulikie mune ya pana.
Yeah.
Nadi ulanya temperature sana.
Yes.
Na kwa kakindu kiti cha kawaida mune ya Ana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Penina akaangalia.
Amina.
Asisi ndio kwa dunia na tena ya kawaida. Huku kushiba sio kule kwa kawaida, nilikuwa nimeacha.
Kuna kitu.
Tulikuwa tumepika mbosho jioni.
Kuna kitu.
Na hiyo mbosho saa hii inafaa iwe imetoka kwa tumbo.
Kuna kitu.
Lakini nikiangalia hivi ni kama amepatwa na ile kuvibiana.
Kuna kitu.
Maana sioni kama kuna muujiza unaweza tendeka kwa hii tumbo. Wewe wakaanza kuchekelea.
Yes.
Wakaanza vikao vya upuzi.
Yes.
Haleluya. Kwisikalo sita wasotumanu na siangu atumanu. Haleluya. Penina akubali akatae. Ana lazima tupakate mtoto wake.
Sima.
Aha. Aha.
Sima.
Ehe.
Lazima.
Ehe.
Lazima.
Ehe. Sema lazima.
Lazima.
Lazima kizaliwe.
Lazima.
Lazima kizaliwe. Lazima kionekane. Ehe.
Yes.
Ehe. Lazima kipokelewe.
Kaloni cia Penina.
Ukele kisika.
Sikalo cia Penina si hasara.
Siasa.
Peki ikalo cia Penina ki faida. Na kama uamini kama ni kweli, wangapi wanajua wana wa Penina? Ne wisekana kama ka Penina kile kwa na kwa ndele sio kama ni.
Eva.
Mapohoza. Vikao vya Penina vinaletanga hasara.
Asinye chokora.
Vikao vya Penina vinakuja katika biashara yako.
Yes.
Vinaangusha maroho ya mapooza.
Kwa jina la Yesu.
Biashara ilikuwa inaendelea vizuri inaanza kufifia.
Kwa yeah.
Kwa sababu kuna vikao vya Penina uliruhusu kwako.
Yeah.
Wengi kalo cha Penina kibaita.
Ekana na vikalo vya Penina acha chokora.
Mana nasika mwana mwitu asongi. Anaambie wenda kuuluka mana nasika losia mabata. Haleluya.
Ikinya maka. Maka.
Wenda kuuluka.
Menda ya.
Umana nasika losia mabata. Uluke.
Menda ya.
Ibata yusi kuuluka. Na mwana asongi baembea mabata mainda ya.
Na ya. Ikinya maka. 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 Maka.
Embea makinya maka. Maka.
Ikinya wala kikwenda. Ichawa wala kikwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.